Mkurugenzi mtendaji wa Halmashauri ya Monduli, meza kuu, itifaki imezingatiwa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nimshukuru Mungu kutufikisha hapa salama, kujumuika salama katika kusikiliza maelekezo na miongozo wanayotupa viongozi wetu. Tunamshukuru Mungu pia kwa kuwafikisha kiongozi wetu salama. Nina imani yote mtakayoyasema, mtakayoyazungumza, tutayafanyia kazi kwa ustadi wa hali ya juu.
Basi mimi nimetambulishwa jina kama hivyo nilivyotambulishwa. Nichukue nafasi adhimu kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, Katibu Mkuu, kuridhia viongozi wa ngazi ya juu wanaoshughulikia elimu kuja kufanya ziara na kuongea na walimu katika mkoa wa Arusha. Kwa hiyo karibuni, hapa ndio Monduli, halmashauri na wilaya ambayo imesifika na imetukuka kweli, ambayo imewahi toa mawaziri wakuu. Si kitu cha kawaida kutoka eneo moja mawaziri wakuu wawili katika nchi hii. Kwa hiyo kwa kukanyaga hapa, nadhani pia tunapata upako wa aina fulani. Kwa hiyo mkuu, karibu sana wewe na timu yako yote. Tumefurahi kwa kweli kwa ujio wenu na haya ambayo mnayafanya. Mkurugenzi, naomba ushikie maiki sasa uweze kusema hayo uliyoyaandaa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Walimu safi. Mgeni wetu safi. Ndugu Naibu Katibu Mkuu, Ofisi ya Rais TAMISEMI, unayeshughulikia elimu, viongozi wote meza kuu, walimu wenzangu, na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu Naibu Katibu Mkuu, afisa elimu wa mkoa amemfilisi kabisa, kwa sababu niliyopanga kuyasema ameshayasema. Kwa hiyo sitamani sana kuyarudia, ila tu nishukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani ndani ya miaka 3 kuanzia mwaka 21 hadi sasa tumepata fedha za miradi kwa kupitia mradi wa SEQUIP pamoja na BOOST, miradi ya TASAF na elimu yote kwa ujumla shilingi bilioni 3.6. Na ndugu Naibu Katibu Mkuu, miradi mingi au tuseme tu yote ya SEQUIP na BOOST waliohusika wako hapa. Naomba na mimi niwapongeze kwa usimamizi mzuri wa miradi. Tulipata pongezi kutoka kwa afisa elimu wa mkoa, lakini na mimi nawapatia hizo pongezi, mzichukue, mnastahili kabisa. Na bado wanaendelea na usimamizi wa miradi. Kuna miradi inayoendelea pamoja na kwamba kuna changamoto ya matumizi ya mfumo. Wakuu wa shule mpo, wakuu wa shule Lowassa, lakini hatuwezi kwenda kinyume na maelekezo ya serikali. Ni lazima tutumie mfumo wa NeST kufanya manunuzi, na wanafanya hivyo na maisha yanaendelea. Amezungumza vizuri ndugu RIO, lakini labda nizungumzie tu swala la ufaulu, ndio wakuu amelizungumzia. Lakini ndugu Naibu Katibu Mkuu, ndani ya miaka 3 tumeendelea kujitahidi kufanya vizuri kwenye mitihani ya darasa la 4. Tulifaulisha kwa asilimia 51 mwaka 21, 22 kwa tulishuka kidogo 88.5, lakini mwaka jana tulifanya vizuri kwa asilimia 89. Kwa hiyo wako hapa wanaendelea kupambana ili tuendelee kwenda mbele. Lakini kwa darasa la saba tumeshuka, lakini kwa sababu wako hapa naamini maelekezo mtakayo hapa watakwenda kuyafanyia kazi ili tuendelee kufanya vizuri, kwa sababu mwaka jana tulikuwa na asilimia 78.2, mwaka 22 tulikuwa na 78.6, mwaka 21 tulikuwa na 83.1. Kwa hiyo tumeshuka. Kwa hiyo naamini maneno utakayoenda kuwapa leo atakwenda kuwapa kichocheo cha kufanya vizuri. Lakini kwa kidato cha 4 mwaka 21 tulipata asilimia 77, samahani, tulikuwa na asilimia 89. Takwimu zangu zimekaa vibaya kidogo.
96, lakini mwaka wa 22 tulikuwa na asilimia 98, mwaka jana tulifaulisha kwa asilimia 97. Kwa hiyo wakuu wa shule wako hapa na waratibu watatusaidia pia kuendelea kusimamia ili tuendelee kufanya vizuri. Lakini kwa upande wa kidato cha sita, ndugu naibu katibu mkuu, kwa miaka yote mitatu tulifaulisha kwa asilimia 100. Tujipigie makofi. Asanteni sana walimu. Kwa hiyo naamini mitihani pia ambayo inaendelea kwa sasa wanafunzi wetu watafanya vizuri. Lakini kwa kidato cha pili pia ufaulu ni kati ya asilimia 97 mpaka 98 kwa miaka yote mitatu. Lakini ndugu naibu katibu mkuu, tuna changamoto zetu ambazo pia tukikushirikisha basi utaweza ukatusaidia. Tatizo tulilonalo ni upungufu wa walimu, hasa kwa walimu wa sayansi, lakini pia kwa upande wa shule za msingi tuna upungufu wa walimu. Tunaomba mtusaidie kwa hilo, kwa sababu serikali imeahidi itaajiri walimu hivi karibuni, basi naomba mtukumbuke, kwa sababu pia tumeanzisha shule mpya karibu 8 kwa mwaka huu za shule za msingi. Kwa hiyo inabidi utoe mwalimu kutoka shule ya zamani kupeleka kwenye shule mpya. Kwa hiyo tunaleta tena upungufu kwenye shule za zamani. Kwa hiyo tunaomba hilo tusaidie. Lakini pia tuna upungufu wa nyumba za walimu. Kama ujuavyo mazingira ya kwetu sisi wafugaji na nyumba za wenyeji. Kwa hiyo wakati mwingine walimu wanakosa makazi ya kuishi. Kwa hiyo tuna upungufu wa nyumba za walimu, lakini tunaishukuru serikali kwa mwaka jana pekee walitupatia fedha, tulijenga nyumba ya 2 in 1 Meserani shule ya sekondari na Mswakini shule ya sekondari. Kwa hiyo tunashukuru, na TASAF pia wametusaidia, tunajenga nyumba pale Meserani na huku juu Monduli juu pia tunajenga nyumba ya walimu. Kwa hiyo tunaishukuru serikali, lakini pia tunaomba muendelee kutusaidia pia na mazingira yetu na mapito ya wanyama. Kwa hiyo mwalimu anapotoka mbali kuelekea shuleni anaweza akakutana na changamoto ya wanyama wakali. Lakini pia shule zetu zote za sekondari ni za bweni. Kwa hiyo tunaomba pia mtusaidie kutuongezea mabweni kwenye shule zetu za sekondari ili hawa watoto wote wanaomaliza darasa la 7 wapate pa kulala kwenye mabweni mazuri na wawe na mazingira mazuri ya kujifunzia. Mengine ni madogo madogo tu ambayo tukishirikiana sisi wenyewe kwa wenyewe na wananchi tunaweza tukayapunguza. Na ndugu naibu katibu mkuu, naomba nichukue fursa hii kwa niaba ya Wanamonduli, watumishi, walimu wenzangu kuishukuru serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha nyingi za miradi na kutuboreshea mazingira yetu ya walimu kufundisha na wanafunzi kujifunza. Baada ya kusema hayo, ninaomba kuwasilisha.
Ninakumbuka sana maneno ya hayati Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere wakati wa uongozi wake na uhai wake alitupa majukumu makubwa ya mwalimu, na alisema mwalimu jinsi anavyomtumainia yeye, yeye mwenyewe akiwa mwalimu ni mlezi wa taifa lake. Mwalimu ni mlezi. Mwalimu Nyerere kwa kuamini kwamba mwalimu ni mlezi, kwa makusudi alitupa nembo nyingine, akasema mwalimu ni mzazi wa pili. Na Mwalimu Nyerere aliamini sisi ni wazazi kwa sababu, sio kwa sababu ya kujifurahisha kutamka tu kwamba ni wazazi, la, alitambua sisi tunakaa na watoto kwa muda mrefu zaidi kuliko baba na mama waliyemzaa mtoto mwenyewe. Ni mara ngapi mmeshuhudia kwenye shule zenu wazazi wenyewe wakiondoka na mtoto wake wanakuja shuleni, hebu mwalimu, huyu hapa nimemleta mtoto, mnisaidie. Hamjashuhudia hayo? Yaani aliyemzaa mwenyewe yamemshinda, alafu anabeba kutoka nyumbani kule alikomzaa analeta. Yaani ni ishara kwa mara nyingine kwamba hata wazazi wenyewe wanatambua kwamba mwalimu ni mlezi. Tumepewa jukumu la kulea watoto wa taifa hili, kuwafanya wawe ni watoto wenye maadili, uzalendo, utu wema, Utanzania, wanaozingatia mila na desturi za nchi yao. Hayati Baba wa Taifa akasema licha ya walezi Mwalimu ndio anayeleta ujuzi kwa watoto. Na mimi huwa najivunia sana kufanya kazi na walimu. Najivunia sana kufanya kazi na walimu. Mnajituma, mnafanya kazi nzuri. Nyumba hii mnayoiona hapa haiwezi ikawa imara kama msingi wake ni mbovu. Yaani ukisema ninaboresha elimu chuo kikuu, huwezi kuiboresha elimu chuo kikuu kama msingi kule chini ni mbovu. Boresha elimu ya sekondari, unajidanganya kama msingi ni mbovu. Huwezi ukasema unaboresha elimu, unaruhusu mtoto atoke elimu ya awali na darasa la kwanza ndio kusoma na kuandika. Hapo ndio walimu wangu wa shule ya msingi niwaone kwanza walimu wa shule ya msingi walioko hapa. Shule ya msingi walimu wangu hapa. Nyinyi walimu wangu wa shule, hongera, mnafanya kazi nzuri. Kama mtaruhusu mtoto atoke elimu ya awali darasa la kwanza hajui kusoma na kuandika, mmeua walimu, mmeua nchi, takuwa mmeua. Darasa la pili hatufundishi kusoma na kuandika walimu. Hapo ndio mnakosea. Darasa la pili tunafundisha spidi ya kusoma, spidi ya kuandika, spidi ya kuhesabu. Kusoma na kuandika walifundisha darasa la kwanza. Kwa hiyo la kwanza utafundisha kusoma, watakuwa nasoma ba, ba na ma, ma, a na kwe nda sha. Lakini la pili watafundishwa kusoma baba na mama wanakwenda shambani. Kwa hiyo mtoto wa darasa la kwanza atakayekwenda la pili hajui kusoma na kuandika. Mkifanya hivyo ndio tunavyotaka na nchi ndio inataka mfanye hivyo. Lakini tukaja kwenye shida darasa la tatu. Darasa la tatu kwa kile ambacho mkifahamu ndio msingi wa taaluma yote mpaka chuo kikuu unaanzia darasa la tatu. Nasema hivi darasa la tatu. Ninyi kule shule za msingi najua darasa linalolipa thamani ni darasa la na walimu wangu. Kwa nini mnahangaika kwenda kumnenepesha ng'ombe siku ya mnada? Darasa la saba ni madarasa mitihani, tunapimwa kazi yetu tuliyoifanya nyuma. Kwa nini mnahangaika kunenepesha ng'ombe siku ya mnada? Kwenye mkakati tulioletea ndio huwa msomi. Tulisema darasa linaloweka msingi wa taaluma zote ni la tatu. Na pale tukasema peleka walimu bomba. Wale unaoona ndio bomba unaojivunia waende darasa la tatu. Waungane na walimu bomba wa darasa la kwanza au walimu la pili. Na pia pale la tatu tukasema wale walimu bomba wahakikishe darasa lile linajua kila kitu. Kama ni Kiingereza wanaweza watoto wakaongea Kiingereza, wakaandika Kiingereza, wakasoma Kiingereza. La tatu. Leo hii kwenye mitaala mipya Kiingereza kimepelekwa darasa la kwanza. Maanake mwalimu wa darasa la kwanza hakikisha watoto wanaongea Kiingereza. La kwanza. Watoto wakiweza kuongea, kuandika, kusoma Kiingereza darasa la tatu, umemaliza kazi yako. La nne pale ni mteremko. Mko walimu wangu wa darasa la kwanza na pili, wawili tu, Monduli yote. Wako watatu, Monduli nzima walimu wa darasa la kwanza na pili watatu. Bahati mbaya walimu wangu huwa hamwendi kuangalia darasani wanafundishaje hao. Na kule shuleni watoto wao wa darasa la kwanza na wa pili, kule shuleni watoto wa darasa la kwanza na la pili wanajua kuna mwalimu mkuu. Wanajua kuna mwalimu mkuu, mwalimu wa taaluma. Hawa walimu hawa wameshika watoto wao vizuri, wamewashika vizuri. Hata fundisha yao ni aina yake.
Matatu sisi sijui mna ngapi kusoma, kuandika, kuhesabu, mazingira sijui nini. Lakini wao darasani wanafundishwa nafikiri somo moja. Sasa ninyi mnapoingia darasa la tatu, hata kama wamewaletea watoto wajua kusoma na kuandika, wakifika darasa la tatu mnaua watoto. Watoto wamewaleta vizuri, ukikuta kama mwalimu kuhesabu namba 1 2, andika 1, watoto wanaandika pale, baba mama, baba mama baba. Maisha mstarehe darasani. Wamekuletea watoto wanajua kusoma na kuandika, wakakuletea darasa la tatu, mwenzako ndio kaingia huko sasa. Watoto vurugu za maono kwisha neno, unaingia mara mwalimu Lidene, simama juu, simama juu, kaa chini, hisabati, hisabati. Mtoto analishangaa mwalimu Lidene anashangaa somo. Wakati kichwa hakijatulia, kanaingia kama mama kengine. Ulikula nyumbani, ulikula nyumbani, maarifa ya jamii. Hakuna transition ya kuwatoa watoto darasa la pili kuwapeleka darasa la tatu. No transition. Lazima watoto wavutwe. Mwalimu bingwa wa darasa la tatu anapoanza kufundisha darasa la tatu anajifanya kama ni darasa la kwanza. Mwalimu wa darasa la tatu mzuri anajifanya yeye anafundisha darasa la kwanza. Kake kiko kake ki ki, hapo anaandika pale ki swa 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 swa, yaani hakurupuki akaandika Kiswahili, unaletea watu Kiswahili. Tuna changamoto ya English sekondari, lakini tuna fursa, walimu wote wa sekondari wanajua English kama vile walivyo walimu wa shule ya msingi wote wanajua English. Ninajua English ambayo hamuijui ni ya malkia wa Uingereza, hiyo hamuijui. Sasa mimi sina shida na Kiingereza cha Uingereza, hicho ni Kiingereza chao. Sisi Kiingereza tunachokisema hapa ni cha mawasiliano. Maana ukitaka kuviangalia Viingereza uvichunguze sana, utachunguza kwa kukosa. Yaani kuna Kiingereza cha Kitanzania, cha Kiuganda, cha Nigeria, cha South Africa, cha Kichina, cha Kiswideni, cha Kiengland. Ukikuta intonation ya English ya Msukuma. Lakini akiongea si mnaelewana. Sasa English is for communications like any language. Sasa nyinyi kule sekondari mnachofeli, nyinyi mnafeli, mnakimbilia tumalize topic. Topic zinachelewa kuisha topic. Kwenye mkakati tuliliona lile tukasema tukaandika. Ukienda kufungua mkakati wa kuboresha elimu kipengele cha 3.333, na waraka niliowaandikia wote nimesema wazi, anza na English orientation course na uifundishe English orientation course kitofauti, sio ulivyozoea. Tuna maana hatujajisemea tu. Hata wewe kitaalamu unajua hivi inakusaidia nini kuingia darasani, mwalimu unafundisha physics, chemistry, unaongea na mbao na madawati, alafu watoto wanakushangaa, hii inakusaidia nini mwalimu wangu? Unafundisha darasani ili muwe na maelewano. Ukiongea akuelewe, akijibu umuelewe, ili ujue wapi kuna shida. Sasa wewe unaongea na mwenzako anakushangaa, na takwimu hazisemi uongo. Wanafunzi walioingia form 1 mwaka jana kwa mfano walikuwa 1,076,000. Katika hao wenyewe wale walioingia form 1 waliofaulu somo la Kiingereza ni asilimia 21 ama 29.
71% wote somo lenyewe la Kiingereza hakulifaulu. Hata ulioingia form 1 mwaka huu 1,098,384, 34% tu ndio walifaulu hiyo somo la Kiingereza, 66%. Kwa hiyo unapoenda kufundisha darasa lako la form 1, ndio maana tukasema tufundishe tofauti. Unajua jamani, unaposema tunaboresha elimu ni lazima mfikirie tunafanya tofauti, sio mlivyozoea. Ukisema tufanye mlivyozoea, hata miaka 200 ijayo hatutaboresha elimu. Never on earth. Ni lazima muone kwamba tuna kitu cha kufanya tofauti tulichokizoea. Na sisi, yani wewe na mimi na wenzako hapa, ndio tumepewa dhamana katika nchi, hayupo mwingine kuhakikisha elimu inakuwa bora. Serikali ya awamu ya sita imetuamini sisi. Sasa mlipoanza kufundisha tukawaambia anzeni kwanza English, mkaanza na nyinyi na ujuzi wenu. English orientation course muone wiki 6 wiki 8. Kwani waliosema wiki 6 wiki 8 ni malaika? Kwa nini usijiulize yule aliyesema wiki 6 wiki 8, kwa nini alisema wiki 6 wiki 8? Alisema hivyo kwa sababu alikuwa na imani watoto shule ya msingi wamefundishwa Kiingereza darasa la 3, la 4, la 5, wanajua nini Kiingereza. Na kweli ukiangalia muhtasari ya shule ya msingi, mtu akisoma miaka ile lazima anajua Kiingereza. Kwa hiyo alikuwa anajua kwa sababu wanafunzi wanajua Kiingereza, basi wakiingia sekondari tukiwazoeza kwa wiki 6 8 watatambua kwamba ile lugha wanayoijua ya Kiingereza inaweza ikatumika lugha ile kufundisha geography, history na kadhalika. To the contrary, wameingia form 1 hawajui. Mzungu anaingia Tanzania anafundishwa mwezi mmoja anaongea Kiswahili. Tukasema kwenye course English orientation course tuhangaike na watoto wetu kwanza wajue lugha. Na pale sisi hatukumaanisha wajue grammar ya Kiingereza. Waweze kusikia, wakaelewa, wakaongea, wakasoma, wakaandika. Wakiweza kuandika angalau peji 2, hata kama ni grammatical error, peji 2. Fundisha majiografia yako, fundisha madini yako, watakuwa wanakuelewa vizuri. Sasa leo nitawaambia hizo topic mlizokuwa nasema. Walimu wa shule ya msingi naomba mnisaidie. Kule sekondari wanasema topic za form 1 haziishi. Mimi ni mwalimu wa hesabu na masomo mengine yote yako hivyo hivyo. Kwani topic za form 1 za namna gani ambazo haziishi? Walimu wanaharakisha ziishe kwa sababu zisipoisha mambo yameharibika. Topic number 1 kule sekondari, mathematics ni elimu ya namba. Watoto wanafundishwa form 1. Walimu wa hesabu wa form 1 mtaniambia hapa kama nasema uongo, mimi ni mwalimu mwenzenu. Wanafundisha kujumlisha, kutoa, kuzidisha, kugawanya. Shule ya msingi mlitusaidia, mlishafundisha watoto? Wanajua hawajui? Topic number 2 ni sehemu, fraction, kujumlisha, kuzidisha. Shule ya msingi vipi? Desimali, kujumlisha. Shule ya msingi vipi? Kigawe kidogo cha shirika, kikubwa cha shirika, huko vipi? Elimu ya maumbo, mstatili, duara, huko vipi? Topic, topic, topic. Walimu wangu mnaua, bila kujua mnaua. Siku moja mkuu mmoja akanipigia simu. Sasa mzee, tukianza sasa kwa sababu Kiingereza tumalize wiki ngapi sasa unaona? Ziwe wiki ngapi? Nikamwambia sio wiki ngapi. Yaani hoja ni kwamba watoto wako wote mna uhakika wanaongea Kiingereza, wanaandika Kiingereza. Ukiona wamekamilisha kama miezi miwili, mitatu, minne, mitano, sita, saba, don't care. Kwanza hata ukimaliza mwaka, hata ukakosa vyote, tutapata hata Kiingereza. Unajua nyinyi walimu wangu kweli mnafundisha kwa mazoea.
Yaani mimi kwenye shule yangu hata kama ningekosa vyote nitapata kitu kimoja cha kujivunia. Watoto wangu ukiwakuta utafikiri wako Marekani. Si una jambo la kusema sasa. Lakini kwa taarifa yako, ile form 1 yote, wewe nenda kasome form 1 yote, hii masomo yote ni primary school. Kila somo utakuta sekondari topic moja ama mbili. Topic walimu wangu, topic. Badilisha mtazamo, fanya tofauti. Nawaombea sana kwa Mungu awajalie kutambua hayo. Sina hakika nyinyi wana Monduli mko upande gani? Sijui kama nyinyi ni wataka mabadiliko. Sijajua kama nyinyi haiwezekani mabadiliko. Sijajua nyinyi mko katikati. Naomba angalau nione ukweli wenu nyinyi wana Monduli. Hivi nyinyi mnadhani inawezekana kweli tukabadilisha tukaona Monduli ya ajabu watoto wanajua kila kitu? Mnaamini inawezekana? Wanaoamini hivyo kwa haki ya Mungu anyoshe mkono juu. Mungu anawaona. Hongereni sana walimu wangu. Ninawaamini sana walimu wangu wa Monduli na wa Tanzania. Walimu wote wa Tanzania, wa Kigoma, Mtwara na popote mlipo. Ninaamini tunaweza tukafanya mapinduzi makubwa ya elimu. Na mimi nawaombea kwa Mungu awawezeshe muwe na afya njema mkatekeleze hayo. Ninawashukuru sana kwa kunisikiza. Asante.